Ingine inakuwa ni kwamba unasema tangu uanze mwaka jana kufikia kwa sasa hujapata tunda lolote kutokana na talanta ya kwako.
Ah, bado bado, lakini najua iko karibu kukuja tu ita. Yeah.
Asante sana. Sasa tukirejelea kwenye changamoto, labda kidogo ulipokuwa unaanzaanza masuala ya muziki, je, familia ilikubali kwamba una wazo nzuri ama ilikuwaje?
Ah, walikubali tena wananifurahia sana. Yeah. Familia yangu inafurahia sana nikifanya muziki.
Kuna support yetu unapata kutoka kwa wazazi ama kwa marafiki?
Yeah. Support iko kwa wazazi, kwa marafiki, hadi hata producer Papa Devi huwa ananisaidia sana, ni ngoma ananifanyia poa sana.
Yeah, inakuwa ni kwamba kuna mzazi hapa nje, mtoto wake labda ana talanta lakini anashindwa kwamba labda kama ana talanta ya muziki, ni msanii, ni mwimbaji, kuna msaada ambao labda angependa kumpa lakini hajui ni msaada upi. Wewe labda masuala ya muziki, ni msaada upi ambao unapata kutoka kwa mzazi?
Kwa mzazi ni ile tu kukutia moyo yani. Kutia moyo yeah.
Anaku encourage. Na labda masuala tu ya kusaidia, labda masuala ya kuweza kurekodi nyimbo.
Ah, kurekodi nyimbo bado hajawahi nisaidia, lakini najua siku yenye nitahitaji pesa watanisaidia. Yeah.
Producer hiyo yuko Kitale hapa mwapi?
Ako Chepchoina tu producer Papa Devi.
Yaani unataka kuniambia nyimbo hizo warekodia Chepchoina tu?
Chepchoina tu huyo producer Papa Devi ni mkali yani, unaona ngoma vile ni kali. Ah, huyo jamaa ni mkali. Huyo kijana anajiwezea.
Lakini nataka tuzungumze naye kidogo.
Yeah.
Alright, sasa labda tuweze kurejelea, labda kuna baadhi kando na changamoto za kupata misaada, kuna baadhi ya changamoto ambazo unapitia?
Ah, changamoto ziko. Ziko. Yeah.
Kama zipi? Unajua kusema ziko tuelewi mpaka utaje useme kwamba labda hii na hii na hii.
Ah, kupata msaada, kupata mtu mwenye anajitolea kukusaidia ni ngumu sana. Yeah. Lakini nashukuru Mungu kuna mwenye alijitolea ananisaidia. Yeah.
Na inakusaidia unafanya shughuli zako nzuri.
Yeah.
Yeah, labda umtaje ndio tuweze kujua labda naye kidogo aliko aweze kupata ule moyo wa kusema kwamba kumbe najulikana.
Ni producer Papa Devi tu.
Anakurekodia nyimbo free bila pesa zozote.
Ananifanyia free, kuna zenye huwa na tunaongea tu, wewe ni brother yangu ni damu tu kabisa. Yeah.
Huyo ndio producer na manager labda ambaye anashughulikia masuala ya kutafutia labda hafla ambazo unahudhuria, mahala utaenda uweze kuangusha burudani.
Still tu ni yeye.
Yeye ndio manager, yeye ndio producer, yeye ndio kila kitu.
Yeah.
Hongera zaidi, nafanya kazi nzuri zaidi. Kuna mtu ametuweza kutuma ujumbe, anasema kwamba labda iwapo angependa uweze kuhudhuria hafla ya kwake uweze kuwafanyia ile burudani, labda atahitaji kuwa na nini na nini.
Ah, ni kuongea, tunaweza ongea naye, alafu tuone vile inaweza kuwa. Unajua kila kitu lazima ikuwe na mpango
Labda kwa mawasiliano, nambari ya kuwasiliana, mnawasiliana, unapatikana vipi?
Ni 07 41 24 55 63.
Hebu arudia.
20 41 24 55 63.
Nambari ya kwako ile.
Yeah, alafu ya producer Papa Devi ni 46 42 40 40.
42 40 40.
46 40 40.
Alright.
Yeah.
Hebu sema na Bingo yuko hapa. Bk Radio, hello. Hello.
Hello.
Yes sir. Unasema unaitwa nani? Tito kwa wapi? Uko West Pokot. Labda una swali lolote ama jambo lolote ambalo ungependa kufahamu kutoka kwa mwanamuziki ambaye tuko naye studioni? Unataka tukupatie wimbo? Haya, tutakupatia kutoka kwa Kelnize, usicheze mbali, shikilia papo hapo. Utaipata baadaye baadaye. Yeah, ndio hivyo alikuwa anaulizia jinsi utapata, umeweza kutoa nambari ya simu. Hebu umesema kwamba 0741 24 55 63, alafu 0746 42 40 40 ya producer.
Yeah.
Yeah, unapatikana. Labda kidogo tu wewe kazi ya kwako ni free of charge ama inakuwa ni vipi? Maanake mtu anaweza kualika ufike pale na mambo yakuwe ni mengine.
Hakuna kazi ya bure, lazima kunawekwe kiasi bana. Angalau pesa mafuta, transport hivyo. Yeah.
Nyinyi mnapotembea, mnapokuja kwangu, labda nimeweza kualika, nahitaji kuwa na baadhi ya vyombo, labda nikuwe na mixer, nikuwe na amplifier, ama nyinyi mnakuja na vyombo vyenu kabisa kabisa?
Kama unaweza kuwa na zako ni sawa. Yeah.
Alright. Alafu kuna mtu alikuwa anaulizia swali, Alikuwa anaulizia swali, anasema kwamba Chepchoina unakaa upande gani? Anasema yeye yuko maeneo ya Koronga.
Mimi nakaa upande ya Nabeki huko Cherubai. Yeah.
Cherubai juu.
Yeah.
Oh, nilikuwa naulizia kule ndiko hata Papa Dennis yuko.
Yeah, huko hivyo.
Hey. Alright, ndio hivyo tunazidi kusonga mbele msikilizaji, nikiwa na Kelnize studioni kwa ajili ya kuweza kusemezana naye tuweze kuona kwa ni vipi kupitia 0784 993 993 0704 993 993. Ujumbe mfupi elekeza kwa 0702 993 993, mambo yanakuwa mazuri. Bk Radio, hello. Hello. Yes sir. Yeah, piga simu alafu uweze kumuuliza Kelnize swali ama labda kama ni kumpongeza itakuwa ni tamu tena zaidi. Alafu kuna bingwa alikuwa anaulizia hapa, anasema kwamba Kelnize, ya inakuwa ni kwamba labda kuna mtu akitaka kuwa mwanamuziki unaweza shirikiana naye muweze kutoa wimbo ambaye labda hajui masuala ya muziki sana, lakini kuna talanta.
Mtu ukitaka kutoa ngoma lazima uko na talanta, unajua maneno ya muziki.
Aha.
Hivyo sasa na sibagui mtu mimi. Mtu akitaka nifanye naye ngoma nafanya naye ngoma.
Mnafanya hivyo hivyo ama labda kuna vile lazima naye agharamike?
Atagharamika, alipe producer, hivyo kila kitu.
Aha. Aha. Alright, ndio hivyo, labda nikuulize swali jingine. Inakuwa ni kwamba utaona kwamba wasanii mara nyingi unapomuulizia labda yeye masuala ya burudani, masuala ya muziki, nini kilimvutia akaingia masuala ya muziki, atakwambia kwamba labda mimi nilikuwa napenda mtu fulani ndiposa nami akanivutia zaidi nikaweza kuingia kwa masuala ya muziki.
Hii ni talanta yangu nilizaliwa nayo, sijavutiwa na mtu yoyote. Ni talanta nilizaliwa nayo, nilikuwa mtu wa mashairi kwa shule. Sasa ni kitu yenye nimezoea kuanzia nilikuwa mdogo mpaka vile niko hivi.
Alright, tuzungumze na bingwa. Hello Bk Radio. Ameweza kuondoka ndio hivyo hivyo. Labda ukiwa shuleni wakati wa mashairi, labda kuna mwalimu ambaye aliweza kusaidia kupa support sana.
Yeah, kunayo lakini sasa si wa huku Trans Nzoia, ni Western huko hivyo.
Poa sana. Bk Radio, hello. Yes sir. Mzuri sana. Yeah, ni swali tena tumerudia, unatoka Chepchoina side wapi?
Cherubai. Yeah. Sawa, support bana. Ingia YouTube, search Kelnize Kenya. Subscribe. Sawa, alafu ukiingia Mdundo tena kuna ngoma zangu hapo hivyo. Kelnize Kenya utapata ngoma zangu hapo. Yeah. Sawa sawa.
Safi sana, ndio hiyo bingwa kutoka maeneo ya Chepchoina. Wengi walikuwa wanauliza maswali, najua wameuliza karibu watu tano, nimejumuisha tu watu walikuwa wanaulizia Chepchoina upande gani unapatikana, ni kama walikuwa wanasema wanapatikana Chepchoina. Na umesema YouTube wanatafuta, wanaenda pale alafu wana search
Kelnize Kenya, Kelnize.
ZE.
Mm.
Alright, alafu wa subscribe, wa like na mambo yatakuwa mazuri.
Yeah.
Ya ndio msikilizaji, iwapo ndio unajiunga nasi ni Bk Radio 99.3 vile vile 98.2 na kupitia wavuti wa www.zeno.fm kwa ajili Bk Radio ya utaweza kutupata na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Studioni Kelnize tuko naye msanii ambaye bila shaka anatokea maeneo ya Chepchoina. Labda Kelnize, ya kwa wasanii wa Kenya, labda ni msanii yupi ambaye unaona kwamba labda kazi yake inakunai sana?
Wazee.
Willy Pozee.
Yeah.
Mbona ukataja Willy Pozee?
Yaani napenda tu yeye naye alianza muziki na shida. Na penye amefika.
Ulianza Kakosbo, saa hizi unaimba zingine.
Yeah.
Naye alianza na Magosbo, saa hizi anaimba zingine. Tupokee simu kwanza, tutazungumza baadaye. Hello Bk Radio. Yes sir. Hello.
Habari ya chole.
Mzuri sana Kitale, tuko wazima. Yes, habari ya Laikipia?
Lakini kumekuwa kiangazi ya tunatumia hii station katika hii mpaka Nakuru County.
Aha.
Kwa kipindi kwa.
Asante sana.
Sababu ingekuwa ni msanii kwa wakati peke yake.
Hey. Yeah. Network inasumbua Laikipia, ni jua nakwambia inachoma mpaka hata network inakataa kushika kabisa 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 kabisa. So tulikuwa tunazungumzia tunasema kwamba Willy Pozee alianza vizuri vizuri, Sitolia akakuja akacheza nyimbo nzuri nzuri Kitanzi. Leo hii ni tamu walai.
Sign for you.
Saidi for you.
Yeah.
Aya, asante sana. Kwa hivyo kuna kitu ningependa tuweze kupata kutoka kwako alafu tuweze kuona inakuwa ni vipi. Ya tupate kitu hapa hivi, sijui kinakwenda kwa jina vipi.
Hii ndio ile gospel.
Hiyo ndio sasa ile gospel sasa.
Ati ilikuwa inakwenda namna gani?
Kwa magoti utapata kupona.
Asante.
Gospel live again. Leo ndio tumekuja kwa magoti. Kwa magoti utapata kupona.